Oktoba 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kusalimu kwa majina mbalimbali kwa maana wa ahlan wa ahsan wa assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nawe. Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV za kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni tunakwenda kufanya uchambuzi wa dakika takriban kama 30 kwa maana nusu saa kuelekea mechi ya saa 10 kamili jioni. Mechi nyingine katika mzunguko wa 4 ni katika ile ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo siku ya jana kulipigika mechi nyingine katika dimba la Highland State kule Mbaruku Mbeya, ambapo Young Africans wakaribishwa na EF Sports Club na EF akaweza kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wake. Lakini leo kibarua pia Simba wanacho mbele ya Tanzania Prison ambao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wako nafasi ya 16 wakiwa na alama moja, akiwa na michezo mitatu mkononi, huku Simba akiwa nafasi ya tatu akiwa na michezo mitatu akiwa na alama 9 tu. Nipo na mchambuzi gwiji Ngenja, tukiweza tutakupitisha katika sehemu mbalimbali kuelekea hasa mechi zaidi ya leo ni saa 10 kamili jioni, Simba Sports Club akiwa mwenyeji, akiwa mgeni katika mchezo wa leo, huko Tanzania Prison akiwa mwenyeji katika mchezo huu wa leo. Karibu sana. Mimi naitwa mwana michezo wako ni Watan Super Defender za kuniita reporter wa Mashishu TV official Mutra Msona. Karibu sana tuweze kuchambua mpira ama mechi hii ya saa 10 kamili jioni. Bana mchambuzi na kakuita gwiji Ngenja, habari za saizi?
Salamu, habari ya zaidi.
Safi, kwema.
Nashukuru Mungu, kwema nawe?
Kwema. Bana, jana tumetoka kushuhudia mechi nyingine ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, machampions wakipoteza katika uwanja wa ugenini pale pale uwanja ule ule comeback, magoli yamefunga vile vile, waliowafunga ni wale wale. Leo kuna mechi nyingine ligi kuu NBC Tanzania Bara, Simba wakiwa ugenini dhidi ya Tanzania Prison. Kwa haraka haraka, Tanzania Prison wako nafasi ya 16, Simba yupo nafasi ya 3.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hai na kuonana tena kwenye tasnia yetu ya michezo, hasa mchezo wa NBC football, kwamba tupo vizuri na leo hakika Simba Sports pamoja na hawa vijana wetu wenye complex kubwa za hizi timu kubwa Simba na Yanga, huwa wanasemaga wanavuta energy nyingi sana kwa kucheza mipira au kwa kuwatumia kuonyesha kwamba na wao sasa wanaweza.
Yeah. Kabisa.
Mpira leo utakuwa ni mzuri, na aina ya squad wa Simba Sports kiangalia squad wake au tuseme kwa muono kwamba leo Simba wana kila sababu ya kuwini mchezo, lakini sababu kuu ziko kama mbili. Kwanza, mpinzani wake kishamwona jana, na mpinzani wake, mpinzani wa Simba ni Young Africans. Jana amecheza kasimamishwa na EF. Yeye leo ana kila namna na ana kila sababu wa kufanana michezo, lakini akakaa juu. Wachezaji nao bi maana squad ya mashambulizi, lakini nikirudi katika squad za kidefender wapo wanahamu, hata kama kutakuwa na mapungufu ya energy, lakini kwa mchezo wa leo wana kila sababu wa kucontrol huu mchezo, waende wakakae kileleni, sababu ni mchezo wa nne, sio mbaya akipata pointi 12, iwe kwa goli moja mbili, ili mradi wakakae kileleni, kuheshimisha timu, kumbalance mwalimu Robertinho, hilo lifahamu. Lakini pia nikirudi kwamba Simba Sports yupo ugenini, japokuwa mpira unasema hakuna neno away wala home, lakini neno advantage ya nyumbani upo. Prison miaka yote inakuwaga ni kikwazo kidogo kwa Simba, anafungwa lakini anafungwa kwa mazingira magumu. Lakini pia leo Simba akisema tucheze mpira wa kupishana itamgharimu, kwa sababu Prison wako vizuri, wana spidi, wana nguvu na wana uhitaji mpira wa leo kwa kigezo, kwa kuiangalia EF ya jana, lakini pia wameiangalia EF kacheza na nani? Kacheza na Yanga, format yake ipoje?
Wakaichukulia famasi ya EF na Yanga. Kwa hiyo Prison wanajiangalia na wao na Simba, wanaiangalia Simba, lakini Prison wanasema tupo nyumbani. Kwa maeneo haya Simba asitake kucheza mpira wa kupishana. Defenders kae kwenye defender na zisiwe zenye kuchelewesha mipira. Mara nyingi mipira kama Kanuti yupo na akiwa na Mzamiru Yassin katikati, Simba ana 60% ya kuwini mpira kwa wawili, kwa sababu watakuwa na baki ule mpira na kufunga njia, sababu Mzamiru ni mtu wa kufunga njia ya mpira, lakini Kanuti ni mtu mwenye kupunguza kasi ya mpinzani kuleta mashambulizi. Na maana Kanuti ni mzuri mwenye kumpunguza kasi adui. Tukirudi squashing za katikati hizi defender ya Shamalon. Shamalon ni mzuri sababu anacheza fullback 5 na anaweza kaenda ku overlap kwa fullback 3. Shamalon ni mzuri kwa sababu energy zinamruhusu, nyakati, umri, wepesi wanao. Kwa maana hiyo Balala tunakusudia kwamba naye anaweza akamuoverlap winga wake yeye 11 kwa sababu Shamalon yupo. Lakini Shamalon kama kutakuwa na huyu Kanuti akawini dimba la kati na Mzamiru Yassin, manake atampunguzia kasi, sababu Prison watakuja na spidi na nguvu. Sasa kwa sababu Kanuti ni mtu wa kupunguza energy, Mzamiru ni mtu wa kufunga njia, Shamaron tunatarajia awe na nani? Kama atakuwa na Kennedy ni ukuta mzuri. Kama atakuwa na Kennedy Juma ni ukuta mzuri. Lakini tukienda kwenye fullback mbili, Shomari Kapombe ni mzuri, lakini mtu mwenye kukata energy, asiwe mtu mwenye kupanda kwa huu mpira wa leo. Akipanda ni mzito kurudi, kwa sababu Prison ni watu wenye mazoezi makubwa sana na ni watu wenye focus kubwa, pulling ya kukimbia. Sasa eneo hili Shomari Kapombe asipande, aende kwenye 18 zone ambaye ni chaki ya 9, arudi mpaka 3. Yani acheze chaki 6 kutoka 3 mpaka 9. Yani 9 nazungumzia 18 yake mwenyewe, astop pale,
Sawa sawa.
kutokana na aina ya timu inayocheza na mahitaji, kwa sababu hii timu sio ndogo na ni timu ina rekodi yake ndani ya Simba Sports, na ni timu ina uwezo wa kuistop Simba isiende. Sasa ili na yeye kwa sababu anajua mbele kwamba wanao watu akina Kibu Dennis wana uwezo wa kushuka kuja kuchukua mpira na wakaenda kuonyesha mashambulizi yao. Maanake Simba wana kila namna wa kupata ushindi kwa hii mechi ya leo. Kwanza squad ya ubeki wao kama watakuwa wanaelewana vizuri, mpandaji kwa muono na kwa uchambuzi wa kimpira leo ninavyoiona Simba, mwenye uwezo wa kuipandisha timu ni mmoja, Shabalala peke yake. Shomari asipandishe timu, maanake aende kwenye nyuzi ya 9 ashuke 3, lakini Balala ana uwezo wa kwenda mpaka 18 ya upande wa pili. Bi maana Shamalon atakuwa na uwezo wa kulikava kwenye fullback 3, wakati huo Kanuti akashuka kwenye namba 4. Huyu center tunasema beki sasa, sawa, kwa sababu Shamalon atakuwa na Kennedy, Kennedy atakuja kulikava kwenye namba 5. Sijui umeelewa. Sasa kwa eneo hili kama watacheza mchezo huu wakauongeza dakika 25 kuanzia kipindi cha kwanza, dakika 25, Simba watapata goli kutokana na squad ya mashambulizi iliyokuwa mbele. Lakini pia mwalimu kama atamweka John Bocco, Ndani ya first 11 kutakuwa na kazi. Ukazi wa John Bocco, mara nyingi John Bocco anakuwa mzuri akitokea juu. Akitokea juu ni mzuri John Bocco. Lakini akianza usquad wa kikosi, tunasema lineup imeonyesha first 11 John Bocco itakosa msaada.